Kwenye ardhi ya soka la nyumbani, mara ya mwisho wakiwa wanacheza katika uwanja huu Mbeya Kwanza yoyote ile. Ndivyo ambavyo vinaingia vikosi vya timu zote mbili kwenye uwanja huu wa Sokoine tayari kuzielekea dakika 90 za mchezo wa kwanza wa siku hii ya leo. Jimmy Shoji Mwaisondola naye kwa mara ya kwanza akiwa anaitumikia Mbeya Kwanza Football Club, ni miongoni mwa wachezaji ambao mpaka sasa wamekuwa na mchango. Geoffrey Kuanza, mwamuzi wa mchezo Thabit Maniamba anasaidiwa na Geoffrey Msakila na Ayub Frugens. Ni kuhusu Ndiki Mbeya Kwanza wakiwa wamefanya mabadiliko yoyote. Oscar Mwajanga ndiye ambaye ana mwili ya Mbeya Kwanza mbele ya Mbeya City mchezo uliopita, yupo kikosini na eneo la mwisho kwenye ulinzi halijabadilika. Dodoma Jiji Football Club amefanya mabadiliko mara mbili, safe yake yanaeleweka. Harerimana Haruna ni shujaa kwa Mbeya Kwanza mpaka sasa. City Dodoma chini ya Mbwana Makata. Mwamuzi yuko tayari, ni kwa mara ya kwanza ikitambulika kama NBC Premier League NPL. Hapa ni Sokoine Mbeya, mara ya kwanza kabisa wakikutana Mbeya Kwanza Football Club. Amekaza mguu Salum Chuku, mlinda mlango ametema Crispin Ngushi karibu na eneo la hatari. Hataki kupanda Hamisi Mcha eneo la mwisho, na ni mguu wa kushoto kwa Hamisi Mcha, nyosha mguu, full stage, full house. Ni wazo zuri lakini nje ya malengo. Hii ni incident ambayo ilimkuta kwanza Hamisi Mcha, chukua bunduki moja mafuta. Jamal, pasi ndefu kwa Karie, kimbilia kibuyu Joseph Majagi. Kama ambavyo unapigwa mwingi uwanjani ndivyo ambavyo unapigwa pia nje. 2x2 4x5 ya Saif Abdallah Karie. Ni dhahiri haikuwa mafanikio yoyote. Paul Peter tena foul, Cleophas Mkandala zungusha kwa namna yoyote kuthibitisha hili ambalo limemkuta Paul Peter. Ile ni stopper. Salum Chuku Mwagwa aliko Jimmy Shoji Mwaisondola ilikuwa ni mbali, ama mpira ulikuwa na kasi zaidi, ndio ambao ameamua kashkashi kinaumana tena kwa mara nyingine. Joseph Majagi ni mchezaji mmoja wa Dodoma Jiji. Joseph Majagi amehusika kwenye tukio la mwisho na Bakari tulizwa nafsi na Geoffrey Kwanza, lazima mpaka waamuzi wasaidizi kuingia kutoka bench. Waamuzi wote wakiwa wanaangalia hali halisi ikoje. Joseph Majagi kwa upande wake, lakini pia Mustilao kwa dakika hizi 5 za kipindi hiki cha pili cha kwenye 13 ndiko ambako ameanza kuonekana. Hali halisi ni hii. Joseph Majagi enda akachezea konga kwenda kumsaidia Majagi Joseph. Joseph Majagi alikuwa katikati ya msitu wa vijana wa Dodoma Jiji. Tayari kadi ya njano imetoka nahodha Bwana Bakari, Bwana Hamis Bakari. Mpaka sasa umeme uko mkononi, kadi nyekundu kwa Mbeya Kwanza yaliyomkuta Dodoma Jiji Football Club katika mchezo uliopita dhidi ya Simba ndio ambayo anamkuta Majagi na kikosi cha Mbeya Kwanza. One man down, alikwenda titi for tat. Ukichim ndiye ambaye kwenye nyuma ya mpira Paul Peter. Oscar Mwajanga amewacha kwa Paul Peter, kimelia tena kiatu. Bwana Bakari tayari ana kadi Tayari ana kadi ya njano. Matumizi ya nguvu yamekuwa ni makubwa mno. Wako kwenye box eneo la mwisho. Pasi imepenya vizuri sana. Bwana Bakari Hamis, Oscar Mwajanga. Pasi ya juu eneo la mwisho, Paul Peter zunguka vizuri, tembeza Deresh. Mwamuzi amepuliza kipyenga. Huu ni ujanja ambao unawanufaisha zaidi Mbeya Kwanza ambao wamekuwa wakitumia mipira mingi chip shots eneo la mwisho. Paul Peter alijimwaya mwaya akaupaka rangi, ikawa hapo kafara ya Mbeya Kwanza imeanguka kwa Oscar Mwajanga ambaye anampisha na kikosi cha Mbeya City. Imefika ndani eneo la mwisho ba Miza Christom, pasi nzuri sana ndani, oh! Sentimita chache, nukta chache. Paul Peter, Miza Christom alipiga tangulia naja kama si chonganisha waya na akajitwisha mpira ule. Paul Peter tembea kikoi, Crispin Goshi foul amefanyiwa, kadi ya njano mkononi. Salmin Idi Hoza ni sehemu ya wale ambao wameingia kwenye kitabu cha ya kadi nyekundu ya Joseph Majagi na ile kadi ya njano aliyoonyeshwa inaonyesha ni kadi dakika 4. Shabiki wa Dodoma Jiji Football Club macho chini, bila shaka Hamisi Mcha imewekwa kwenye miguu ya George Wawa, wako ni la mwisho Emmanuel Martin na ya Willy Edgar. Ni half time, mchezo mzuri kushuhudia Mbeya Kwanza, zikiwa ni hali halisi. Ni takwimu ya dakika 45 za kwanza, Mbeya Kwanza ambao wamelenga lango mara 4, wameshuhudia Dodoma Jiji wakifanya hivyo mara moja, na kila timu ikilikosa lango mara tatu, kadi tatu. Kilichokuwa bora zaidi kama ambavyo safari inaanza. Hizi ni show za NPL, NBC Premier League kwa mara ya kwanza kabisa, mchezo wa awali. Angalia Chuku alirejesha mpira nyuma, kuanza akapiga upepo, pata potea. Saif Abdallah Karia alikuwa na nafasi ya kufanya jambo. Mtegeta gosi nzuri, mlinda mlango ametoka eneo lake. Goshi Crispin George Wawa analazimika kuweka nje Saif Abdallah Karia tana na kazi ya Roland Msonjo. Kadi ya njano itakwenda kwa nani? Kadi ya njano, mwamuzi ameshika umeme mkononi. Kadi nyekundu kwa kocha msaidizi Dodoma Jiji Football Club, anaondoshwa kwenye bench. Ni kadi ya pili nyekundu kutoka katika mchezo huu leo. Moja tayari ilishatoka kwa mchezaji wa ndani Mbeya Kwanza Football Club, ya pili inatoka kwa mwalimu msaidizi wa kikosi cha Football Club George Wawa, na akili ya ziada kubakisha mpira mchezoni. Bahati mbaya ameanguka kwenye miguu ya Chuku Salum. Kijilinda wamepoteza, wako eneo zuri. Mtegeta Saif Karie, chakula ambacho amekula Mbeya si chakula. Mara ya tatu Saif Abdallah Karie anapishana na pochi. Angalia mlinda mlango aliutupa chini. Jamal Mtegeta kafanya setup V-pass. Papara imekuwa ni kubwa sana kwa Karie, anatamani kuibeba timu kwenye mabega ya Dodoma Jiji. Pigo zuri eneo la mwisho ni kwa Bakari Ngalema, wako bado David Olomi off target. Nanga inapaa, chombo kinaendelea na mwendo. David Olomi pengine ilikuwa ni Wako kwenye mwendo, Willy Edgar amefika kwenye box pia, Paul Peter kona, pigo ambalo Paul Peter ipo bado. Crispin Gushi tokea Salum Chuku anapambana na David Ulomi, Sangambanga Kalabuti wa Tetema iko ameonyesha ni kwa nini mwalimu alimwamini vinginevyo na akampa nafasi ya kuwa sehemu ya mchezo. Angalia kazi, tembea buti likaja kawa halijatosha. Betwangwa Jimmy Shoji Mwaisondola, Abubakar Ngelema anasogea na nani kwa utaratibu upi? Ni hapo Jamal Mtegeta amemtoa kwenye reli na si maeneo rafiki ya kwanza ambao wana wapigaji wazuri, lakini pia wana wamaliziaji wazuri sana kwenye maeneo ya mwisho kama yale. Jamal Mtegeta ndiye ambaye amekuwa Ngushi Nengua nazi na Mbeya si kwa Pwani. Vuka kiunzi cha kwanza Jamal Mtegeta, cross Majanga, kazi nzuri sana David Ulomi off target. Ta shukrani za dhati kutoka kwa Ulomi, licha ya kwamba hazijazaa matunda, lakini unaona imewekwa mali ndani. Roland Msonjo ana umbo ambalo lingefaida msimu miwili nyuma, ni miongoni mwa walinzi bora kulia na bado ameendelea kumaintain nafasi yake. David Ulomi finya ndani, Salum Chuku katambaa na chaki, imewekwa na George Wawa la Kandala. Cleophas katembeza kikoi, Cleophas Kandala kaa chini, jezi nambari 12. Jaribio hili lilipigwa shuti kali likala post. Jaribu kumuuliza anawapata kupita mawimbi gani. Bamba tu bamba. Saif Karie naye ambaye amekwenda kumpisha Dagashenko. Ipo mali ndani, Cleophas Mkandala, Cleophas nje tena, ulazimisha kwenda ndani kwa nguvu. Salum Chuku Moa Geoffrey lia mguu wa shindika. Baada ya dakika 90 za moto ni full time, mchezo wenye hadhi ya daraja lake. Mbwana Makata alama moja tu ndo ambayo anafanikiwa kuondoka nayo katika ardhi ya Mbeya, ukiwa ni mchezo wa kwanza kabisa kwa timu hizi kukutana. Kwa takwimu ni hivi, lakini Mbeya Kwanza amekuwa na umiliki wa asilimia 39 hivi za mchezo dhidi ya 61 ambazo hazijashuhudia mchezo ukiona bao lolote. Vinginevyo ni kushukuru kwa kuwa nasi kwa niaba ya timu nzima, ni full time kutoka hapa katika uwanja huu wa Sokoine Mbeya, NBC Premier League, Mbeya Kwanza Football Club 0, Dodoma Jiji 0. Mini under 17. Asante na kwaheri.